Hali gani msikilizaji na mtazamaji wa Nyundo TV. Leo kwenye Nyundo Sports ni mimi tena Lino 169 aka Kaka Presenter. Leo kwenye Nyundo Sports tuna habari ambayo imeweza kushika hatamu kila kona ya mtaa, kila kona ya dunia, ambayo itaambatana na uchambuzi ambao tunakwenda kufanya juu ya kikosi cha Simba Msimbazi. Kupitia uchambuzi huu tutasema kwamba ni maeneo gani ama ni nani na nani wanapaswa kuacha Simba na mbadala wake ama mbadala wao watakaohitajika kutokea sehemu kadha wa kadha. Labda nimkaribishe mchambuzi wetu, ataweza kujielekeza ni nani na pengine tuanze na uchambuzi wetu. Kwanza kabisa aweze kujieleza yeye ni nani.
Mimi kwa majina naitwa Kisoma na jina maarufu naitwa Kisoma Sani.
Bana, baada ya kusikia hayo tunaenda kwanza moja kwa moja au uchambuzi wetu juu ya namna gani bana, kulingania na kikosi ambacho kwa sasa kiko Msimbazi pale, kuna baadhi ya wachezaji ambao wameweza kufanya vizuri zaidi baada ya kupokea usajili wao, na wapo baadhi ambao hawajafanya vizuri mpaka leo hii. Kuna mahali ambako pengine wanafeli ama ni kitu gani ambacho kirekebishwe baada ya kufukuzwa kocha Pablo Franco, pengine ni nani mwingine afate ama ni nani na nani wanatakiwa kufuata ili kuweza kuweka sawa kikosi cha Simba Sports Club. Labda mchambuzi, wewe kama mchambuzi, tuanze moja kwa moja kwenye kikosi cha Simba Sports Club kwenye upande wa defensive moja goalkeeping. Je, kuna matatizo yoyote ama kuna mtu yoyote unaamini kwamba anatakiwa aondoke ama ni nini kifanyike?
Kwa upande wa goalkeeping pale Simba sidhani kama kuna tatizo, labda kuna mtu wa kuondoka. Mimi bado sijaona, ingawa kidogo kuna marekebisho kwa walimu ambao watakuwa kuyafanya kwenye magolikipa wao, lakini kwa upande wa goalkeeping sina shaka na hilo. Lakini tukiangalia kwenye defense line pale kuna watu ambao wanastahili kuachwa. Wanastahili kuachwa. Kwanza kabisa tukianza na mtu kama Pascal Wawa ambaye anaonekana umri kidogo umekwenda na hata performance yake imepungua, lakini pia vile vile Onyango naye pia vile vile naona huku tunakoelekea katika misimu ambayo inakuja kama vile uwezo wake utapungua kutokana na kuwa na umri mkubwa. Na kuhusu hawa ma wing back hawa wangetafutiwa tu mbadala, manake licha ya kuwepo kwao asiondoke yoyote, lakini wawepo ambao kama wao hawatokuwepo, wale ambao watashika nafasi zao watafanya kama kile ambacho walikuwa wanakifanya wao.
Kwa hiyo ina maana kwamba mpaka hivi sasa tunaona kwamba Simba ni watu ambao pia ni miongoni mwa wachezaji ambao ama ni timu ambayo imeweza kuruhusu magoli machache, na hivi karibuni tumeona kwamba endapo Aishi Manula anapokuwa nje kidogo, kama mashabiki na wapenzi wa Simba Sports Club wamekuwa na mashaka hivi. Je, moja kwa moja unazungumziaje uwepo wa Beno Kakolanya? Je, unatia changamoto juu kwa Aishi Manula ama ni vipi?
Uwepo wa Kakolanya haumpi changamoto kubwa Aishi Manula kwa sababu bado Kakolanya anaonekana kama vile ana uwezo mdogo, lakini mimi ninachoamini ni kwamba hii inatokana na kutokupewa nafasi ya kutosha katika kushiriki michezo. Beno Kakolanya hashiriki sana, kwa hiyo hii kisoka huwa inapelekea uwezo kudrop, uwezo unakuwa unashuka pindi mchezaji anapokuwa anawekwa benchi. Wengi wanaamini kwamba benchi linamwathiri mchezaji wa ndani tu, lakini hata golikipa naye anaathirika na benchi.
Labda tuende moja kwa moja kwenye forward line ya Simba Sports Club. Kwa hivi sasa tumekuwa tumepokea comments mbalimbali, na miongoni mwa comments hapa chini tunazosoma pia nyingi zikiwa zinasema kwamba pengine forward line ya Simba yote iweze kupigwa chini, kwa maana ya kwamba Chris Kope Mutshimba Mugalu, John Raphael Bocco pamoja na Meddie Kagere Terminator. Wewe kama mchambuzi unazungumziaje swala hilo? Je, unaafikiana na swala hilo ama wewe uko na mtazamo gani juu ya hilo?
Mimi kama mimi ninavyoona, mashabiki kile ambacho wanakihitaji na wapenzi wa soka naweza kusema wako sahihi, kwa sababu katika forward line ya Simba Sports Club bado hapajapatikana striker ambaye anaweza kuleta matokeo pindi anapohitajika. Maana kuna wakati timu inahitaji matokeo kwa lazima, lakini yule wa kuforce matokeo anakuwa hayupo, licha ya kuwa na maforward watatu ambao wanaaminika pale katika klabu ya Simba, lakini bado hakuna ambaye anaweza kufanya matokeo yakapatikana kwa urahisi.
Labda pengine ujio wa Moses Phiri pamoja na Etonga na pengine Aziz Ki kuwa kwenye tetesi, hii inaweza ikasaidia ama kuleta chachu ya matokeo pengine pale mbele kwa Simba.
Watu hawa watatu inaonekana kweli wanaweza wakaleta mafanikio, Manake hatuna uhakika moja kwa moja, maana kadri muda unavyokwenda vitu vilivyofanyika nyuma huwa vinabadilika. Manake mtazamo unabadilika siku hadi siku. Lakini kutokana na hali ilivyo pale Simba, tunaamini mabadiliko yatatokea pindi unapobadilisha kitu fulani, hata kama itakuwa ni kitapishana kidogo, lakini ndio utofauti ushaonekana. Kwa hiyo ujio wao nadhani unaweza ukaleta chachu ya mabadiliko.
Labda kuhusiana na tukienda moja kwa moja kwenye viungo washambuliaji, kwa maana ya kwamba wings pamoja na washambuliaji, viungo washambuliaji kama Dilunga, kwa hivi sasa mbaki Dilunga ambaye ni majeruhi. Hapo utamzungumzia Papi Osman Sako, pengine tumesikia kuna ujio wa Luis Jose Miquissone na Clatous Chota Chama, Lal Bwalya. Je, kuna nini cha kuongezeka ama nini kipungue juu yao, kwa maana ya kwamba wote msimu huu wamekuwa na mchezo mzuri kwenye timu ya Simba Sports Club. Je, kipi kiongezeke ama kwa uchambuzi wako nini kifanyike pale Simba?
Kwenye upande wa wings naweza kusema wanaweza wakafanya mabadiliko kidogo, japokuwa kuna tetesi za kuondoka kwa Morrison kuelekea Yanga, ili lina nafasi yake, litajadiliwa kiupande wake, lakini Morrison alikuwa bado ana nafasi ya kubaki na alikuwa na mchango katika klabu. Na tukimwangalia mchezaji kama Dilunga, kutokana na majeruhi yako nayo, kuna hatihati ya kupoteza kiwango chake. Kwa maana hiyo kwenye upande wa wings, Simba Sports Club hawatakiwi kumtegemea sana Dilunga kuwa kama mchezaji wao. Wana nafasi ya kumwacha na kuchukua mchezaji mwingine ambaye ataweza kukava hili swala. Luis Miquissone ujio wake Simba haupo kwa 100%, ni tetesi, lakini kama itakuwa hivyo huenda ubora wa Simba ukarudi kizamani. Lakini kwenye midfield nikimwangalia Bwalya, nikiangalia na Chama, nadhani bado wanastahili kupewa nafasi. Huenda wakafanya makubwa zaidi ama wakatuonyesha kitu kikubwa ambacho wako nacho kuliko vile ambavyo wameonyesha.
Bana, tupate break fupi. Kipindi tunaenda break, wewe uweze kudrop comment yako ama kuonyesha mtazamo wako juu ya kile ambacho unaamini ni nani na nani ambao waweze kuachwa. Unaweza kudrop hapo chini na tutasoma na watu watapitia moja kwa moja. Mamlaka husika itapitia kuweza kuona kwamba ni nani na nani ama mtazamo wako uko vipi, ni nani aachwe kwenye nafasi gani. Naona hapa wapo ambao wanasema Era Sonyoni, pengine Mkude naye ni muda wakati wa kutuacha. Nitaendelea kusoma comment zenu sasa kupitia Instagram yangu ya Kaka Presenter na ile akaunti mama ya Nyundo TV, bila kusahau ile ya mchambuzi wetu ambaye anakwenda kwa jina la Kisoma Hassan kule Instagram. Nikutakia kila laheri kwa muda huu mfupi. Achwa unaweza kudrop hapo chini na tutasoma na watu watapitia moja kwa moja. Mamlaka husika itapitia kuweza kuona kwamba ni nani na nani ama mtazamo wako uko vipi, ni nani aachwe kwenye nafasi gani. Naona hapa wapo ambao wanasema Era Sonyoni, pengine Mkude naye ni muda wakati wa kutuacha. Nitaendelea kusoma comment zenu sasa kupitia Instagram yangu ya Kaka Presenter na ile akaunti mama ya Nyundo TV, bila kusahau ile ya mchambuzi wetu ambaye anakwenda kwa jina la Kisoma Hassan kule Instagram. Nikutakia kila laheri kwa muda huu mfupi.